걱정하고 있는 거야?
Yaani sasa limekuwa tatizo.
자기 편이.
Binti anamwambia ni unaanza kuwa na wasiwasi, eh?
그래?
Wewe una nini eti?
자기 뭐 잘못한 거 있어?
Kwani ulikosea au? Anaulizwa kama kuna mahali aliharibu, ambia hapana.
아직도 내가 농담하는 거 같아?
Anakumbuka alipokuwa anamkabidhi ile sumu na kumwambia akamwekea mke wake kwenye kinywaji.
또 안 와? 그렇게 열심히 살았는데 뭐 하나
Mwanamke alimwambia umefanya kazi ya kujituma sana. Unataka umuue mke wako huyu ili mradi hizi pesa na mali zibakie kwako.
된 거 랑 그거 하나 당신 거겠다.
Umeelewa? Hicho ndio kitu pekee ulichokuwa nacho.
솔직히
Ukiendelea kuishi na huyu mwanamke hautaweza kulamba hizi mali hata kidogo.
자기 날개 꺾어서 세장이
Yule mwanamke kavunja, yani kila na matumaini yako yote yashaisha. Sasa utaishije wewe? Eti
넌 열 안 받니?
hivi nikuuliza kitu hivi, hata hasira huna eh? Yote anakumbuka walivyokuwa wanajadili pale kwenye hoteli.
뭐?
Sasa namwambia unasemaje?
와인에 독 넣었는지 아닌지.
Nataka nikuulize kitu. Niliweka sumu kwenye pombe au la?
자기가 알아서 할 일이니까.
Mimi ninachofahamu ni kwamba unajua jinsi ya kufanya. Si lazima ufundishwe.
그 사람
Hivi ni kweli unahisi au unadhani yule mwanamke atakufa kweli?
정말 죽을
보면 알게 되겠지.
Hapana, tunakaa na kusubiri.
거라면.
Itakuwaje akifufuka au akirudi?
회 잔을 들면 되겠네.
Basi baada ya hapo tutakunywa. Tutakuwa tuna pombe. Ana maana kwamba kwenye pombe waliweka sumu. Kama asipokufa huko alipo, basi mwisho wa siku atamuua wao. Mwanamke anashindwa kufahamu kwamba wana hali gani sasa hivi.
결국
Ndio kwanza nataka kuendelea kuleta mahaba.
맞게.
Ambaye sikiliza mpaka muda gani utamaliza chakula? Hebu umechanganyikiwa eh?
기원하에.
Huu sio wakati wa masuala, hebu tulia kwanza bwana, tuache tufurahie. Ambaye sikiliza bwana, hatuwezi kufanya vitu kama hivi bwana. Kumbuka mapolisi wako hapa katika hii hoteli. Afande yuko hapa. Yeye anafanya uchunguzi tu ndani ya mgahawa huu.
직원들이 다들 한 가족 같겠어?
Wafanyakazi katika hii hoteli inaonekana kabisa ni kama familia yake.
보고.
Inaonekana kama wanakutana. Alafu inaonekana wanaspendi muda kwa pamoja. Inawezekana.
얼마나 됐지?
Umechukua muda gani kwani? Tangu ameenda juu. Mzee, sahani yenyewe ishaisha. Anashangaa kuona jamaa ameenda kule juu mpaka sasa hivi hajarudi. Hatari, inaonekana kuna kitu kinaendelea. Kumbuka yule binti ambaye ni msaidizi wake wa kazi yuko kule juu. Wanaendelea kufanya mambo yao. Mkurugenzi kutoka ndani ya idara ya polisi yuko hapa anakusanya taarifa ili kuelewa mwanamke alipotea ilikuwaje. Anambia samahani bwana.
갔다 왔어요. 2층에는 사무실도 있나 보죠?
Ofisi ya pili iko ghorofa ya pili, si ndio?
식사도 맛있게 하셨어요?
Vipi chakula ni kitamu? Ambia ndio. Jamaa mmaliza natoka. Alikuwa ndio kwanza nakula raha zake. Patamu. Mwamba pole pole kabidi acheki mazingira mengine, anakusanya taarifa tu ili kufahamu huyu jamaa huyu labda isije kuwa anawauzia mbuzi kwenye gunia. Safari ilikuja mpaka hapa akacheki mazingira yalivyokuwa. Lakini baada ya hapo akacheki huku anakuta bado inaonekana ngoma ni chale. Alitoka zake nje ili kuendelea na majukumu yake mengine. Lakini baada ya kuwa amechungulia kuchungulia vizuri, yule binti alikuwa hapa. Alijificha ili askari asimuone. Maana angeonekana lingeleta jibu tofauti.
준비했으니까 그 다들 잘 따라주고
Ya bwana, mimi naondoka, mwanamke ndo atakuwa in charge. Lakini ghafla binti anarudi, inaonekana ameshikashika kwenye mdomo kitu fulani.
그리고 사모님 일에만 신경 쓰세요.
Ambaye focus kuhusu mkeo.
맡기시고.
Si tuachie bwana. Afande tayari ameona kitu. Maana binti alipokuwa anatoka nje ya chumba anafutafuta kama lipstick au anasafisha mdomo. Design kama alikuwa amepigwa busu na mtu. Na chumba kile kile alikuwa amekitoka huyu jamaa huyo. Hai, jamaa amerudi zake ndani baada ya kutoka ndani ya hoteli na kuona kile kilichokuwa kinajiri, lakini tayari jamaa ameshaanza kuona mashaka.
냄새가 나.
Anasema kuna jambo liko tofauti. Anakumbuka alipomwona mshikaji mara ya kwanza, alimuona sura yake iko intense, yani ni kama mtu mwenye maswali. Halafu alimuona ananukia harufu ya mwanamke, yani harufu ya perfume ya mwanamke.
Wakati huo yule mwanamke jirani yuko upande wa pili.
와 저희가 의뢰한 손톱은 피해자 심재경과 일치합니다. 범인은
Jamani, hii ndio DNA, yani vinasa tulivyopima kupitia mtu aliyetekwa.
확률이 높습니다. 말고 좀 없어? 피해자의 남편 자동차 안에서 발견했습니다. 소견서를 발행한 병원에 확인해보니까 극심한 스트레스성 알레르기 처방.
Anasema hivi ndio vitu tulivyoviona kwa mhusika Kim Yun-chol.
레스토랑이 급격히
Mgahawa unaonyesha ulikuwa na matatizo ya kifedha, jambo la kawaida kwenye biashara.
어려울 때도 증거도 나왔습니다.
Lakini pia tuna ushahidi.
피해자 남편 차량에서 혈흔이 발견됐습니다.
Tumeweza kuona kuna alama za damu kwenye gari la mume wake, na pia tukacheki kwenye dashcam ya gari la mume wake, yani kamera ya kwenye gari, tukiweza kuona kwamba huyu jamaa huaga anafuta rekodi za simu zinazoingia na kutoka.
남편 차량이 됐습니다.
Hii inamaanisha kwamba huyu jamaa huyu ana mambo anayoficha kwa mke wake.
정도면 아닌가?
Huoni kama ni ushahidi wa kutosha?
사건 현장에서 신발 자국이 발견됐습니다.
Na pia tukaweza kuona kulikuwa kuna nyayo katika ile eneo, yani footprint.
걸로 봐서 했거나 충분히 신경을 못 쓴 것 같죠?
Au inamaanisha kwamba ulikuwa hujali chochote.
김윤철 씨 신발 사이.
Na tukiangalia alama za nyayo katika ile eneo zinafanana na za kwako.
그래서 지금
Wewe una hakika unasema kwamba hizi ni nyayo zangu mimi?
김윤철 씨 운동화는 어디 갔어요?
Laba zako ziko wapi? Akawapeleka kwenye raba. Anapokuja kucheki ni kwamba zile raba hazioni. Hapo ndio pabaya zaidi. Vimebakia viatu vya ofisini tu, sneaker hazipo. Yes sir. Patamu hapo.
누가 날 범인으로 몰아간다.
Anajiuliza, inamaanisha kuna mtu alibeba raba eh? Kwa nini abebe raba zangu? Raba hazioni. Ina maana kuna mtu alibeba hizi raba. Sasa ni nani? Mwamba akashtuka. Na muda ule simu yake inaita. Naomba nipokee simu.
레스토랑인데.
Ni kutoka mgawani.
왜 무슨 일 있어?
Kuna tatizo au kuna kitu kimetokea?
뉴스 봤어?
Umeangalia taarifa habari au? Ibidi afunge mlango, akawasha TV.
평소 잘 알고 지내던
Inaonekana yule mwanamke ambaye ni jirani anaulizwa maswali na waandishi wa habari.
딸았어요. 문제나 부부 문제나 아니, 최근에 남편이
Anasema huyu mwanamke aliwahi kusema kwamba mume wake alikuwa na mahusiano.
피우고 있을 범인 있어요.
Umeona eh?
않았다며. 아무도 모른다며.
Wewe mara ya kwanza ulisema hamna mtu atakayejua. Sasa kwenye TV kuna tajo, inasadikika jamaa alikuwa na mahusiano nje ya ndoa. Au umewambia mapolisi kuhusu mimi na wewe?
그거야 당연하지.
Mimi sijawaambia.
똑바로 해.
Basi tulie hivyo hivyo.
너 손해보는지 알지?
Unajua nani atakayepata hasara kama ikigundulika? Na unajua kwamba kuna ile sumu.
와인은?
Vipi kuhusu ile pombe?
와인 갖고 있지.
Pombe yenye sumu mimi ninayo. Bado unayo? Kwa nini pombe unayo?
아득히신.
Ina maana hiyo pombe haukuchoma ile sindano ya sumu.
매장을 부딪히라며.
Wewe ulisema kwamba tutakunywa. Sasa kwa nini pombe yenye sumu unayo na unaona ni ushahidi unakaa ndani?
지금도
Lakini hakunywa ile pombe. Hivi unanifanyia masiala eh?
살인미.
Hivyo then leta maana. Ukikamatwa na hiyo pombe yenye sumu utaonekana wewe umefanya jaribio la kuua mtu. Hiyo pombe itupe. Jamaa kaichukua sasa pombe ile akaitupe. Ehe. Mtihani huo. Maana ile pombe ndio ina sumu. Na endapo kama kikutwa ndani ataonekana kama amefanya jaribio la kuua na ni kesi nzito. Mwanamke anaulizwa kwenye TV, yule ambaye ni jirani, kwamba inasadikika mke wake na huyu jamaa aliwahi kusema kwamba mume wake anamchiti, yani kwamba mume wake ana mchapuko. Muone mwanamke anavyoongea.
할지 한번 틀어.
Sasa tusikilize labda atakavyozungumza yeye. Jamaa anaendelea kuifungua sasa ile pombe ile imwage. Na ndani yake ina sumu. Lengo ni kuimwaga ili mradi apoteze ushahidi. Balaa hilo. Sasa askari anakuja huku. Hatari, wanasema alipolala mtu kalambwa. Kayusi na Kikundu. Mkurugenzi anakuja tu kutoka ndani ya idara ya polisi, anapanda juu ili aone huyu jamaa yuko wapi, na ameshasikia ushahidi mwingine. Jamaa anaendelea kumwagia mwagia maji, pombe iingie kwenye ule mfereji wa maji taka.
Pande huyo hapo. Mara mlango unagongwa. Amekuja chumbani.
김윤철 씨.
Oa Kim Yun-chol. Jamaa alichokifanya natokea huku. Kwenye dirisha lile. Huyo mpaka upande wa pili. Jamaa anaendelea kuchunguza tu. Yuko wapi huyu jamaa? Manake ameingia huku. Jamaa katokea hapa kama akijatokea kitu. Oh, anamuona hapa sasa live. Jamaa anakimbia. Hataki kuhojiana na waandishi wa habari kwa sababu wamepata taarifa nyingine. Lakini wakati anakimbia, kuna jamaa alikuwa anamuona. Huyu jamaa ni kama yule ambaye tulimuona wakati anatoka nje ya jengo akiwa na gari usiku, siku ambayo mke wake na bwana alipotea. Tuko na huyu mwamba hapa. Anacheki kwenye vidole vya huyu mama. Huyu bwana ni mtu ambaye anakusanyaga vitu vya thamani. Dhahabu, almasi, nini, vidani vidani. Ni bonge la superstar, tumemwona tamthilia nyingi. Hebu nipe. Nipe hiyo. Mama alikuja kuuza.
아유, 이 개씨.
Mungu wangu, huyu mshenzi huyu.
환장을 하는구나, 이 개.
Hivi anataka kunifanya mimi nikawa kichaa eh?
어? 전화할게.
Nitakupigia. Mara mama anatoka. Oyo!
어제.
Ni ule mwanaume handsome maarufu kwenye TV ni wewe. Kimekuta nini? Hebu naingiaje huko? Ikabidi waingie huko.
아이고, 얼굴이 그냥 아주
Baba, naona umekonda, umekuwa mwembamba ghafla, imekwaje? Ah, kinywaji hiki bwana.
자네 짓이야.
Vipi? Ulifanya hivyo?
정말 아니에요.
Baba, sio mimi.
왜요?
Shemeji.
주세요.
Naomba nisaidie. Kwa hiyo huyu kumbe ni kaka mtu wa yule mwanamke. Ambona mahusiano nje ya ndoa?
아니라니까요, 진짜.
Bwana, sio mimi.
분류는 했구만.
Ila unaonekana unachepuka nje ya ndoa, shemeji.
아주 가장 유력.
Ndio, kwa sababu kila mtu atahisi hivyo. Na kama unachepuka nje ya ndoa ina maana utaonekana wewe ni mhusika. Alikumbuka idara ya polisi imeshapata zile alama za nyayo.
외박이야.
Na mimi nataka nikwambie kitu moja. Kama kweli unachepuka nje ya ndoa, utaonekana wewe ni mhusika uliosababisha dada yangu mimi kupotea.
를 증명하는 게 더 어려워.
Umeelewa?
결백을 증명하기가 어렵다면
Sasa hivi itakuwa ni vigumu sana ndugu yangu kusaidiwa kwenye hilo swala.
수밖에.
Tunatakiwa tumtafute muhusika wa kweli aliyehusika na kutenda haya. Alikaa chini sasa akakumbuka kulikuwa kuna match marks. Vikombe vilivyotumika pale vinaonekana alama ya kidole.
친밀한 사이였던 것 같아요.
Inaonekana kabisa mwanamke alibeba mpaka match marks yangu.
컵에 이름 써놓고 살아.
Kwa hiyo inamaanisha una jina, si ndio?
매형이 집사람 몰라서 그래요. 절대로 아무 컵이나 막 쓰지 않습니다.
Sikiliza bwana, mimi siwezi kufanya kitu chochote kibaya kwa mke wangu.
제대로 해.
Na unajua
이 물건만 제 멋대로였구만.
kila kitu mimi nakiona kabisa kinawezekana. Umeelewa?
김이랑 다른 남자라.
꼭 남자라고 할 수는 없죠.
순진한 거야, 뻔뻔한 거야?
Alafu tatizo lako wewe ni mjinga sana. Mke wako uliona naye lini mara mwisho?
아니, 절대 그럴 사람 아니에요.
Bwana sikiliza, sio issue kubwa. Sio issue kubwa vipi? Nataka uniambie. Mkeo uliona naye lini? Kwa sababu wanapenda kusema kwamba inawezekana vipi kwamba kisitokee kitu, eh? Kama una mchepuko, hiyo itawekwa kwamba ni lazima wewe ndio ulifanya tukio.
옛날
Hey. Au Tafuta labda kama mkeo ana mwanamke wake, mwanamume wake zamani. Hamna mtu.
건물 앞 달라붙어
Lakini kuna mwanamume mmoja ambaye alikuwepo muda mrefu. Nani? Njoo muone hapo. Huyu jamaa kachungulia ni nani? Kuna jamaa yuko pale kavaa kapelo. Alipomwangalia akamkumbuka ni yule jamaa aliyemwona siku ile kwenye gari. Muone usiku wakati anarudi nyumbani alimuona huyu jamaa. Sasa anaambiwa kwamba kuna mwanamume ambaye ndio alikuwaga mwanamume wake wa zamani. Huyu jamaa sio askari. Nakwambia huyu jamaa ni mtu ambaye anahusika na kutekwa kwa mke wako. Alimfuata. Tuondoke.
당신
Twende wewe. Oho, jamaa katimka. Mwamba kamfukuza. Anaonekana alikuwa anamfuatilia mshikaji kila kona. Jamaa kakimbia amechoka. Akajua kashamchoka huyo. Kumbe jamaa huyo hapa.
너 뭐야?
We nani?
왜 내 뒤를 쫓아다니는데?
Kwa nini unanifuatilia mimi mjinga wewe?
진정하시죠.
Tulia basi. Unasemaje wewe? Mimi nitulie?
이놈 짓이지.
We mjinga wewe.
이거 그러는 거지.
Wewe ndio unanisingizia mimi sio?
내 와이프 어딨어?
Mke wangu yuko hapa lipo.
아,
Ah, mkeo.
궁금하기는 해.
Unataka kujua eh? Nijibu mjinga wewe. Wapi mke wangu alipo?
진짜 궁금한 게 뭘까?
Wewe unataka kufahamu nini? Eh? Kuhusu mkeo unataka kufahamu nini?
살아있는 거지.
Ni mzima au?
무슨 대답을 원해?
Ah, neno mzima unalipenda hilo jibu au unalichukia? Eti. Alikaa chini akakumbuka matukio mbalimbali. Na ni kweli inaonekana mke wa bwana kuna